Mambo vipi traders, karibuni sana katika YouTube channel ya Pancho Trading, na katika video hii ninakwenda kuelezea ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukafanya analysis na tukapata entries kiurahisi zaidi kwa kutumia strategy ya smart money concepts, sana sana concept za inner circle trader. So hii nipo katika pair yangu ya GBPJPY na tunaenda kutafuta entries katika time frame ya 5 minutes. So kama unavyoona chart yangu hapa kwenye screen, unaona kabisa hii movement imekuwa ni a bullish movement, ni uptrend kwa muda, kama unaona kutoka huku chini ilikuwa ni uptrend mpaka maeneo haya. So nitakachokwenda kufanya hapa ni forecasting na ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukapata entries. So moja kwa moja nitaenda kabisa katika nitaenda katika time frame ya daily ili tuweze kupata a bias, tujue direction bias yetu ni ipi, tuna move katika movement gani. So nitaenda kwenye daily time frame ili tupate kujua directional bias yetu, kwa sababu daily time frame is very very important, ni muhimu sana kwa sisi kupata entry na kujua direction ni ipi, tupo katika bullish movement au tupo katika bearish movement. So kwa kuangalia tu hapa tunaona kabisa price imekuwa imefanya liquidity grabs, imegrab liquidities hapa unavyoona hapa, na liquidity inducement, price imegrab nini? Price imegrab liquidity kwa kutumia hii wick. Unaona hizi hii wicks, this shadow, see hapa, nadhani unaweza mkaona hapo. So kwa hapa chini tunaona hii ni nini? Liquidity inducement, kwamba price imeweza ku take liquidity katika haya maeneo kwa wale ambao walikuwa wanategemea kubuy katika area hizi. Lakini pia tunaona kwamba kwa hapa juu kuna supply zone yetu. Tunaangalia supply zone yetu hii hapa. Supply zone yetu hii bado haijafanya nini? Bado haijafikiwa. So moja kwa moja unajua kabisa price yetu sisi imevunja chini na ipo katika area ambayo ni chini ya supply zone yetu hapa. Maana yake tunategemea kwa katika long term price itatengeneza movement ambayo ni ya kuja kugusa nini? Kutouch hii supply zone yetu. Sawa, tunategemea hivi kwamba price ita move kuja kutouch supply zone yetu. Kwa hiyo katika short term tutakachokuwa tunakifanya sisi, tutatafuta entries ambazo ni za kubuy au ambazo ni za kutufanya sisi tuweze kumove upward kuelekea kwenye nini? Kwenye hii nini? Ni supply zone yetu. Lakini pia katika short term na ni short term directional bias, tunajua kabisa kwamba kunaweza kutokea opportunities mbalimbali ambazo ni za kubuy, pia opportunity ambazo ni za kusell. Lakini lazima tuelewe kwamba movement kama bado haijafika katika supply zone yetu hii, kama bado haijafika katika supply zone yetu hii, tunakuwa na opportunity ambazo za kubuy au za kusell pia za kutufanya sisi tuweze kumove hadi tufike katika hii supply zone yetu. Kwa moja kwa moja tutakapoona price imefika katika supply zone yetu na ikagusa moja kwa moja, the only direction ambayo tutakuwa tunatafutia entry ni entry za kusell tu. Lakini kwa sasa hapa tunaona kabisa katika daily time frame price yetu ipo inacheza katika haya maeneo hapa katikati, ambapo tunaona kabisa bado hatujajua direction exact, hatujajua hapa kuna nini kinaendelea, lakini tunajua kabisa kwa muda mrefu price itakuja imove ije itouch nini? Supply zone yetu. Kwa moja kwa moja tunaenda katika time frame ya 4 hour kuangalia structure ambayo inaonekana katika 4 hour. So je, tuende katika 4 hour tuangalie katika 4 hour time frame nini kinatengenezwa. Okay. Kama unavyoona hapa katika 4 hour time frame, unavyoona chart yangu hapa, tunaona kabisa hapa juu kuna buy stop nini, kuna buy stop liquidities. Hii ni buy stop liquidity ya maeneo. So we expect kwamba price itakuja fanya nini? Take up these levels, ije izichukue hizi levels na iende juu, kafanya nini? Ka respect that supply zone. Kwa hiyo hii ni buy stop liquidity, buy stop liquidity. So this is our buy stop liquidity, buy stop liquidity. So Na kama unavyoona price hapa ilipo, tunaona kabisa price imekuja imetouch nini? Imetouch demand zone. Demand zone ipi? Hii hapa demand zone. This red nini? This red candle, last bearish candle before a movement to the upside. Tunaona price imekuja imetouch nini? Imetouch demand zone yetu katika time frame ya 4 hour. Kwa hapa hii ni 4 hour, 4 hour order block. 4 hour order block. Kwa hii ni 4 hour order block yetu. Change the color here. Kidogo. Hii ni 4 hour order block. So katika time frame ya 4 hour tunaona kabisa price imekuja imetouch nini? Order block yetu. So na unaona kabisa kuna candle hapa inayoonyesha movement to the upside. This candle here, unaona hii ni candle inayoonyesha movement to the upside. Na why tunasema hii zone imekuja kuwa respected? Kwa sababu kuna some areas of imbalance hapa kama unavyoona. Jaribu kuchora hapa. Jaribu kuchora hapa. Oh, sorry, sorry. Jaribu kuchora hapa. Jaribu kuchora hapo. Pia ukachora hadi hapa. See, ilikuwa na area of imbalance. Kwa hii zone nzima hii ilikuwa ni area of imbalance. This area, this whole area from down here up to upside, up hadi hapo juu ilikuwa ni area of imbalance. Sawa. Kwa hiyo tumeona price imerudi chini na imekuja ime touch nini? Ime touch this order block, ambapo tunaona kabisa exactly hii ni zone ya kubuy. So tuna move tunaenda kwenye time frame ambayo ni entry. Tunaenda kutafuta entry zetu katika time frame 15 minutes au 5 minutes ambazo mimi ndo napenda kutumia. So tukienda kwenye 15 minutes tunaenda kutafuta opportunity za kubuy kwa sababu price tayari imetouch nini? Imetouch demand zone yetu katika 4 hour order block. So kama unavyoona hapa price iko katika haya maeneo. So moja kwa moja pia unaona hapa kuna what? Kuna buy stop liquidity haya maeneo. Hapo kuna buy stop liquidity. So na tunaona kuna order block katika eneo hili. Kuna order block hapa na pia kuna order block hapa. So katika 15 minutes my expectation ni kwamba tunaangalia price, je, itafika ita respect wapi? Price je, ita respect hapa au je price itakuja ita respect hii order block? So unachoangalia ni how price inavyoenda kutembea, lakini mostly my expectations ni kwamba price itafanya nini? Price itakuja ita take up either this, inaweza ikachukua hii zone, na kama hii zone itachukuliwa hapa, kama hii zone itaweza kuchukuliwa, utajua kabisa hapa kilichotokea nini kinaitwa ni sell stop liquidity. So moja kwa moja tutategemea order block hii ndio itakuja ku respect sana, lakini bado hatujajua hii order block ita play kwa namna gani, lakini endapo price order hii price itafika ita respect vizuri, tutajua kabisa hapa napata entry. So let's see how GBPJPY inaweza kufanya nini, kutembea. Ukienda katika 5 minutes tunaweza tukatafuta pia entry kwa kupata entry yenye uhakika zaidi, tujue price yetu itaelekea wapi. So moja kwa moja hapa tukienda katika 5 minutes, see how 5 minutes inachora mchoro gani, inatuonyesha structure gani. So hapa tunaona katika 5 minutes kuna hii order block, lakini pia kuna hii order block. Kwa hizo ni zone ambazo na expect kuangalia price itafanya nini. So kama unavyoona price inashuka chini na tayari imekwisha kutake nini? Kutake up this area. Take up this area.
Area of liquidity hapa. Naona kabisa price imefanya nini? Imechukua this area, imekwisha kufanya liquidity inducement katika zone kama hii. Kwa unaona kabisa hapa tayari imechukua price katika maeneo haya na imekuja ikafanya nini? Imekuja ka respect hii supply zone, imekuja ka respect hii supply zone. Hii last bullish candle before movement to the downside. Unaona hapa price ili respect na unaona inashuka chini kwa kasi kabisa. Kwa hiyo hapa tulikuwa tumeshapata, tungepata entry katika 5 minutes maeneo kama haya, ambapo tungetegemea price yetu ingeshuka hadi maeneo haya. Baada hapo tungepata buy entry kama una risk to reward ratio ni ya 3. So tegemea kabisa price inaweza ika respect either ita respect this zone au ita respect this zone. Kwa tutegemee kuangalia ni kwa namna gani price inatembea na inaonyesha response ili tuweze kujua entry yetu ni wapi na tunachukulia wapi entry yetu. Lakini moja kwa moja hapa entry ambayo tunaitafuta sisi yenye uhakika zaidi ni buy entry, kwa sababu tumekwisha kuona kwamba 4 hour order block imeweza kuwa nini, kuwa respected. So guys, thank you, asanteni sana kwa kuangalia, kunisikiliza. Nadhani hadi hapo tuendelee kuangalia price inacheza vipi na itafikia katika zone ipi. So have a nice time, enjoy trading. See you in the next video.